Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Behind the MIC, mimi naitwa Chris Favors. Big shout out tena kwako wewe ambaye muda wote umekuwa ukichagua SNS na kupata info mbalimbali kupitia channel yetu. Leo bwana niko na Snura pamoja na Minu Calypto. Unafahamu hawa wamekuwa na mahusiano, ni wapenzi, sasa sema ni couple ambayo ipo na watu wengi wamekuwa wakiifahamu kwa muda mrefu. So imekuwa ni muda sana nilikuwa nikiwatafuta, final leo nimewapata. Nataka tupige mastori kidogo tu kuhusiana na muziki lakini maisha kiujumla. Snura, mambo vipi kwanza?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
Safi. Minu ni aje? Au poa au sio?
Niko poa kabisa.
Safi. Minu nakuaje mzee?
Bwana poa kabisa.
Kwema.
Mungu asaidie.
Yeah, I say mnapendeza kwanza za pamoja. Mimi nimefurahi leo kuwakuta mkiwa wawili, of course ina make sense. Before sijaanza kuzungumza na kina Snura, naomba nikupe habari njema kwanza kutoka Tatu Mzuka. Unafahamu hizi ni habari ambazo nimekuwa nikikuletea hapa SNS wakati wote na kukumbusha wewe tena mwanafamilia wa SNS kucheza Tatu Mzuka, kwa sababu watu wanazidi kubadilisha maisha yao, watu wanaondoka na mamilioni ya pesa kila siku. Unachotaka kufanya ni kitu kimoja tu. Kama unatumia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, nenda kwenye huduma ya kulipia bili kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 555111 kwa kiasi cha shilingi 500 tu. Lakini vile vile usahau kwenye kumbukumbu namba kuweka namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno sauti. Unaweza ukashinda kila baada ya dakika 10 kuanzia 100,000 na kuendelea. Lakini vile vile usahau kuna jackpot ile ambayo inafanyikaga siku zote mwisho wa siku, au sio bwana? So endelea kubadilisha na kutabasamu kwa sababu Tatu Mzuka wapo kwa ajili yako. Tunasema hivi, kupitia Tatu Mzuka mafanikio yapo kiganjani mwako. Yo, let's get back to the business. Snura, kwanza before tujaendelea na yote, nataka uniambie kwanza mlikutanaje kwanza na Minu?
Minu alinicheki, alinipigia simu. Kuna kazi alikuwa ameandika ambayo ameona kwamba mimi nikifanya itakuwa inapendeza zaidi ama itanifaa. Basi nikamwambia sawa, lakini sasa hivi niko busy. Kwa hiyo nikiwa nimetulia nitakucheki. Nikawa na mambo, tukawa muda mwingine ananikumbusha kwa message. Namwambia sawa, ngoja nikitulia nitakucheki. Kuna siku nikawa nimetulia kidogo, nilikuwa niko free. Ndio nikamwambia leo tunaweza kuonana, akaniambia sawa. Basi tukakutana kwa ajili ya hiyo kazi. Kweli akanionyesha hiyo ngoma inaitwa Chongo. Nikaona mashairi, akaniimbia, nikasikiza melody na nini. Niseme mwanzo ulianzia hapo kwenye kazi. Ndio jinsi ambavyo nilikutana na Minu.
Safi bwana mzee, najua kuna warembo wengi sana ukimwacha Snura wanafanya vizuri, wanafanya muziki. Kilichokufanya wewe ukaona yake yes, jicho langu limelenga kwa Snura ni kipi kwanza?
Yaani kwenye hiyo nyimbo ambayo nimemwandikia Snura. Niliandikia watu wengi, nakumbuka pia nishakutana na Shilole. Kuna nyimbo nilimpeleka, sema alikuwa busy busy sana. Kwani hiyo nyimbo nilimpeleka Snura ilikuwa inamfaa kabisa Snura. Uwezi kila msanii ana aina yake ya muziki. Kuna muziki fulani unaona kabisa mwanamke huyu. Kwa hiyo ilikuwa kabisa inamlenga Snura. Yeah, ndio maana ikawa Snura.
Okay. Safi. Na Snura baada ya ku approach kwa mara ya kwanza kwamba nina kazi nataka nikuandikie, kwa sababu mlikuwa mfahamiani, sio? Ulipokeaje? Unajua ukiwa kama star na nini unakutana na mtu ambaye ndio kwa mara ya kwanza pengine. Ilikuwaje urahisi wewe kumuelewa Minu na kuamua kufanya naye kazi kabla ya kuingia kwenye mahusiano?
Ndio maana nasema haikuwa rahisi kumuelewa kwa haraka, ilichukua muda kwanza mpaka nakuja kuonana naye. Kipindi ambacho amenitafuta na kipindi nimekuja kuonana naye ilichukua muda mrefu sana. Yaani sana, na hata hivyo na yeye pia alikuwa ananikumbusha kumbusha mara nyingi mpaka nikasema hebu ngoja kwanza niende nikaonane naye.
Safi. Kwa baada ya hapo safari ya mahusiano ikaanza.
Ya, safari ya mahusiano ndio ikaanza na Mwenyezi Mungu pia alipanga iwe hivyo. Japokuwa ilikuwa ngumu kidogo, si unajua? Huwezi ukaingia tu kiwepesi wepesi.
Yeah.
Hivyo mnazoeana taratibu taratibu mkionana, alafu kuna vitu vyenyewe vina sense. Unajua hasi na chanya.
Yeah.
Ya, ndio ikatokea.
Oh, yeah. Ala, kwa kwanza kumapproach mwenzio nataka kujua ni nani? Snura. Ala, wa kwanza kabisa kufunguka nani?
Wewe unadhani nani anaweza Wewe unadhani nani anaweza kuwa wa kwanza? Wewe unavyohisi.
Siku hizi unajua watu wanasema ni usawa wa wazi. Usawa wa wazi.
Mimi labda niongee tu kweli, mimi sijawahi kumtongoza mwanaume. Mimi bado nina itikadi za zamani. Ile swala sijui mambo ya siku hizi, sio nikaanza basi mimi mwenzako nimekupenda, ndio hivyo nakutaka, mdomo wangu hujaitamka kabisa.
Okay. Safi mzee, ulikuwa kuna ukakasi gani kwanza kumtamkia mtoto Snura? Unajua tena Snura tena mama majanga. Ilikuwa kuna ukakasi gani kwanza?
Kusema ukweli mimi kumtamkia direct si kumtamkia, lakini unajua yeye ni mtu mzima, kwamba kuna vitu anaona mbona Ona hivi kumtamkia sikumtamkia, lakini mwenyewe aliona tu kabisa kwamba huyu kuna kitu. Ya ndio hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ni yeye, ni mimi. Alafu mimi mwanaume, umeshaelewa? Mimi pia napenda na moyo. Yeah.
Safi. Wewe ndo unaandika kazi zote ambazo sasa hivi Snura anazifanya ambazo mnashirikiana na mengine, si ndio?
Kabisa. Sio zote, kuna naye pia na muziki wake ule wa Kakirikakara. Kule kidogo kidogo mimi labda tu nitoe idea kwamba hapa ni hivi, hapa ni hivi, lakini asilimia kubwa ni yeye mwenyewe. Ila kwenye kutulia tulia kama shoko hii, shoko mimi mwanzo mwisho. Yeah.
Na katika kazi zenu ambazo mmezifanya, hii show nadhani ndio imeenda mbali zaidi, au utani correct Snura kama nakosea?
Yeah, na ndo ya kwanza hii. Hatujawahi kufanya kazi ya pamoja zaidi ya Shoko, na namshukuru Mwenyezi Mungu imefanya vizuri sana. Kuanzia audio mpaka hii video pia nimeiachia jana, lakini imepokelewa kwa kishindo. Yaani nashukuru kwa hilo.
Safi, nimeona hata kwenye page yako vile unajaribu kushare mashabiki wakijaribu mapokezi ya mashabiki wakicheza shoko na nini. Na nafahamu Snura utakuja kuniambia baadaye mziki kuhusu mziki wako, lakini nizungumze, nimesikiliza Shoko. Ni mziki ambao design kama mliuandikia mahusiano, yani ni mmeandikia mahusiano yenu, umeelewa zile yanayozungumzwa na nyie mtazamo wenu. Labda niambie ina ukweli kiasi gani kuhusiana na mtazamo wangu ninaosema.
Ni kweli ni nyimbo ambayo inatuhusu sana sisi, lakini naamini sisi kati ya sisi pia kuna sisi. Nikisema kati ya sisi kuna sisi ni kwamba wapo wengine ambao wanaishi kama sisi, wengi tu. Kwa wote itakuwa inatuhusu pamoja na wenzetu wanaoishi kama sisi.
Mzee, kwanza wewe ndio umeandika Shoko, sio? Neno shoko lina maana gani? Kwa sababu neno ambalo nimejaribu, unajaribu kutafuta tafsiri ya shoko sielewi. Ni nini maana yake?
Shoko ni neno tu ambalo halina maana yoyote. Ila ni neno ambalo ni la kirahisi tu kulishika. Yaani sasa naweza nikakuuliza swali sasa hivi. Kwangwaru maana yake ni?
Kongwaro. Sifahamu.
Umeona? Ni neno tu ambalo ni rahisi kushika na yani mtu anakuwa ni rahisi sana kumkaa na mtu analipenda. Yeah.
Safi. Kuna mstari mmoja ambao kidogo umenishtua Snura, na umeimba kwenye verse yako, unasema kwamba wao walikuja na mapochi wakaishia barazani. Nataka kuniambia kipindi upo kwenye mahusiano, kwa sababu umeniambia huu wimbo unalenga baadhi ya vitu vyenu na vingine watu ambao wako nje wanapitia mambo kama mnayopitia nyie. Kuna time ilikuwa inatokea labda kuna vizito wanakuja na mapochi na nini, lakini ukasema no, kwa sababu ninaye Minu hamwezi ishieni barazani, yani hamwezi mkaingia kwenye empire yangu.
Hilo ni ukweli ambao haujajificha na ni kitu ambacho kilikuwa kabla hata Minu hajaja na mpaka Minu yupo na mpaka sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe. Mwenyewe anajua. Yaani nikisema mwenyewe anajua, mwenyewe mpaka kuna vitu vingine anaviona. Watu ambao wana supu mipochi ambao wanahitaji kuwa na mimi. Yaani kuna vitu vingine yeye mwenyewe anaviona kabisa kwa macho. Yaani bali kuna muda vinamfanya kama vile unajua ile kuna muda mpaka mtu mwanaume unajisikia da, sasa ni watu hawa ndio wanamtaka mwanamke. Yaani kuna muda mpaka anashindoga kujiamini kwamba Snura kweli anaweza kukataa watu hawa kweli anakuwa na mimi, yani aamini. Umeelewa? Lakini ndio hivyo. Walokuja na wanaokuja na pocha wanaishia barazani. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye mimi napenda kuwa na mtu ambaye nimeridhika naye. Awe anacho, awe hana. Naamini kwamba tukipambana tutapata, lakini naishi kwa furaha na amani. Kuliko nikawa na mtu ambaye sijaridhika naye kwa sababu tu ana kitu. Nitakuwa sina amani, sina furaha. Hamna kitu kizuri kwenye maisha kama amani na furaha. Na ndio maana haviuzwi dukani, ni vitu adimu sana. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachoangaliaga ni hicho. Ni mstari ambao uko sahihi kabisa, ni kweli kabisa.
Bwana Minu, niambie sasa changamoto ambayo unakutana nayo kama ndio hivyo, kuna wazee wanatamani sana nafasi yako, ndio hivyo unasema unakutana na hizo message. Kwa ni DM au WhatsApp zinakuja au unapata wapi?
Hizo za wazee hizo bwana zipo kila sehemu. Alafu unajua mimi asilimia kubwa account ya Snura naendesha mimi.
Hivyo.
Asilimia 98 yeye anaweza akaingia tu. Kila post unaona kwenye Instagram ni post mimi ya Instagram yake. Kwa hiyo muda mwingi inakuwa mimi ndo naona zile DM kama walikuwa hawajui naona zote. Alafu kuna nyingine zinaingia WhatsApp. Sasa ingeweza ukakaa hivi unaona mtu amepiga video call, yupo labda Arabuni wapi, yani wanakuwa nchi za nje. Na watu wengine ni wazito na waona kabisa, huyu si mtu fulani huyu jamani. Kwa hiyo inaogopesha kidogo, lakini ukiamini tu kwamba unapendwa, vitu vingine vinaenda fresh.
Na kuna baadhi labda ya mastaa ambao umekutana nao wakiamua kufukuzia karata yako.
Kabisa kabisa kabisa. Unataka niwataje?
Ukipenda.
Wa kwanza.
Ukipenda sio issue mzee, weka tu hadharani.
Siwezi bwana, siwezi. Lakini wapo wengi wengi.
Okay.
Siwezi kutaja. Kwenye movie, kwenye muziki, wote wapo. Na wakubwa. Wapo.
Safi. Snura, Hebu niambie sasa, kwa sababu naona hadi posti zako unavyoelezea huko kama shabiki design kama ndo mahusiano ambayo unayafurahia kuliko mahusiano yako mengine yoyote. Niambie hii ina ukweli kiasi gani, kwa sababu hata wewe unaona sasa hivi nimekutana nawe unapiga story mtu ambaye uko hivyo happy na nini, hata unavyoshare kwenye Instagram yako ni mtu ambaye kidogo unaonekana design kama Minu kakushika pabaya. Hii ina ukweli kiasi gani?
Eti amenishika pabaya. Kwanza niseme tu kuna utofauti kidogo labda kati ya mahusiano ambayo yamepita. Nadhani hata watu wanaweza wakaona kwenye maisha yangu yote toka wanijue, mahusiano ya Minu ni ya pili kuweka hadharani. Niliwahi kuwekaga mahusiano fulani hadharani ambayo nilijuta na nikasema sidhani kama nitaweka tena mahusiano. Yalikuwa ndo ya kwanza na nikasema sidhani kama nitaweka tena mahusiano yangu mengine hadharani. Lakini baada ya kuwa na Minu nikaona kama kuna kauli tofauti fulani. Unajua unaweza kuhukumu watu wote, kumbe mtu mmoja ndo akawa na shida. Nikaona naweza kuweka hadharani kwa sababu hata yeye mwenyewe jinsi nilivyomuona alivyokuja kwangu, mapenzi aliyokuwa nayo kwangu, jinsi ambavyo naishi naye, jinsi ambavyo alivyo, si mtu wa mambo mengi. Yaani mimi mwenyewe pia nikajipa moyo. Lakini pia nafasi nyingine ya pili ambayo pia ilisababisha niweke hadharani kwa Minu, pia kutokana na kazi ambayo anaifanya. Kwa sababu siku zote hakuna sapoti nzuri na kubwa kama ya mtu wako wa karibu, alafu wa nje wafuate. Hata kwenye maisha yetu ya kawaida nadhani mume na mke, maswala ya mume, mke ndo anatakiwa kuwa namba moja kumshauri mume wake, kumsapoti mume wake. Namba moja. Mahusiano yako, mtu wako wa karibu unayelala naye, unayeamka naye, ndio namba moja anatakiwa kuwa mstari wa mbele kukusapoti. Kwa hiyo haijalishi kwamba mimi ni msanii, hata kama ningekuwa mimi si msanii, Minu ni msanii, nilitakiwa kuwa namba moja kumsupport. Lakini kwa sababu pia ni msanii imekuwa ni vizuri. Na ndio maana unaona mahusiano yangu mimi na Minu yamekuwa yametoka, kwa sababu nahitaji kumtoa pia Minu. Watu wamjue, watu wajue anafanya nini. Na kwa asilimia kadhaa nadhani pia nimeanza kufanikiwa. Hata management ikija ni kumalizia tu.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.